Sasa taarifa iliyotoka leo ni kwamba Simba wanaenda katika mchezo wa leo wa hiyo tarehe 22, si ndio, wakiwakosa wachezaji wawili. Wanamkosa Kibu Dennis ambaye aliumia game iliyopita, lakini vile vile game dhidi ya Mbeya City, lakini vile vile atakuwa anamkosa Mkude, Jonas Mkude. Eneo la Mkude inawezekana Simba wasiteseke sana kwa sababu huku nyuma wamekuwepo na wachezaji ambao wamekuwepo bora, mfano Sadio Kanouté, hata Mzamiru Yassin wanakuwepo bora sana eneo la katikati. Kwa Dennis Kibu inawezekana ikawapa changamoto, lakini uwepo wa Hassan Dilunga, uwepo wa Papa Osman Sanko na Bernard Morrison unaweza ukaliziba lile pengo, japo itakuwa ni ngumu kwenye swala la kupata sabu. Yani kwenye kufanya sabu utaingiza mchezaji kwa ajili ya kuziba nafasi na si kuingiza mchezaji ambaye anaweza kubadilisha matokeo. Game ambayo I think wana Kilimanjaro sote tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, game ambayo ilikuwa inabidi ipigwe tarehe 23 katika uwanja wa Ushirika. Sasa penyenye nilizonazo za ndani sana na hizi zinatoka kwenye vyanzo vyangu makini na ndani ndani katika uongozi wa ndani ndani katika uongozi wa Polisi Tanzania.
Mzee wa Penyenye.
Game ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga inawezekana tusishuhudie katika uwanja wa Ushirika hapa Kilimanjaro. Hii game inawezekana ikapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapo Arusha, kwa sababu uwanja wa Ushirika utakuwa na shughuli siku ya tarehe 22 kama ambavyo tunajua kuna tamasha la utamaduni ambalo litafanyika pale.
Tena.
Sasa tarehe 22 shughuli, tarehe 23 shughuli, basi unajua MC atakuwa amechoka. MC anaweza akafanya shughuli mbili kwa wakati mmoja, na hapa MC wetu ni uwanja wa Ushirika. Kwa hiyo tunaamini kwamba ule uwanja utakuwa umechoshwa sana, tutaenda kutumia uwanja wa Arusha, si ndio eh? Kwa hiyo habari imekaa
MC wetu Kijumbe Brand.
Lakini wenye mapenzi sahihi na timu yao Arusha watafika hapo karibu kabisa.
hivyo. Tutaenda Arusha, tutaenda ndio. Lakini nilikwambia kwamba nitakupitisha katika orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kwenye mabao, lakini wachezaji ambao wanaongoza katika clean sheet, kwa maana magolikipa ambao wameruhusu nyavu zao, wametoka kwenye game pass nyavu zao kuguswa kama hivi. Wanaongoza kwenye orodha ya fungaji ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa pa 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 kwasha. Huyu anajua vizuri sana. Ongea bwana na bwana Edison D Jackson akurushe kwenye vitu vya watu wakuone pale Kili FM TZ.
Utagonga kidogo pale. Alafu
Lakini si mchezo bwana. George Mpole kutoka Geita ana mabao 5. Vitalis
sio kama nakuelewa. Hata juzi nilikuwa naangalia homework kidogo ya Simba. Kuna alikuwa kidogo kwa mfano kama huyu nani Morrison alikuwa anakutikisha kabisa ile, nikajiuliza.
wanafanya akina Mkude anafanya, sio mbaya kuiga kilicho kizuri, hata sisi tunawaruhusu, hata wengine wakitaka kutuiga basi alhamdulillah.
Oh. Kwa sababu hata hiyo stadi ya hivi imeenda.
Wanatuonesha kwamba kama mtu akikuiga wewe anakuonesha kwamba wewe ni mkubwa zaidi yake, na hapo usitie neno zaidi.
Oh.
George Mpole ana mabao 5, Vitalis Mayanga ana mabao 5, Jeremia Juma kutokea Prison ana mabao 5, Laurent Lusajo ana mabao 5, Faisal Sam Toto Mzanzibari ana mabao 4, Richard Ngodia kutoka Mbeya City ana mabao 4, Meddie Kagere kifaru cha Kinyarwanda yeye ana mabao 4, Juma Ruzio kutoka Mbeya City ana mabao 4, Saido Ntibazonkiza Godfather kutoka Bujumbura ana mabao 4, naye Paul Nongwa Baba Paroko kutoka Mbeya City ana mabao 4. Ukitazama katika orodha ya wafungaji, Yanga ana watu takriban watatu katika hiyo orodha. Faisal Kalala Mayele mabao 6, Faisal Sam Toto mabao 4, lakini Saido Ntibazonkiza mabao 4. Maana yake ni nini? Striking force ya Yanga hivi sasa inafanya kazi yake kwa umakini, inahakikisha inafunga. Hawa watatu peke yao wamefunga mabao 16 ambao ndio mabao timu inayofuata imefunga, kwa maana Mbeya City ambao wao wamefunga mabao 16 timu nzima. Ukihesabu mabao yao yamefungwa na wachezaji watatu wa Dar es Salaam Young Africans. Tukienda
Kwa maana hiyo unamaanisha kitu gani?
na maanisha kwamba striking force ya Yanga hivi sasa inafanya kazi vizuri, lakini vile vile hata backline yao iko bora kwa sababu imeruhusu kufungwa mabao machache.